Mtangazaji, kama alivyosema kwa jina naitwa Modestus Lumato, mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Udhibiti wa Maji na Umeme na Gesi na Mafuta. Sababu kubwa ya mafuta kushuka kwa katika mwezi huu kuna vitu kama vitatu vimechangia. Kwanza ni kushuka kwa bei ya dunia ya mafuta ambapo mafuta haya tunayokwenda kutumia mwezi wa 9 ni yamenunuliwa mwezi wa 7. Kwa hiyo katika bei za mwezi wa 7 bei ya dunia ya mafuta ilishuka. Na sababu ya pili pia zile gharama za uagizaji wa mafuta premium hazikuwa kubwa sana katika mwezi huu wa 8. Kwa hiyo zilimechangia pia na mafuta nayo kuonekana bei imeshuka kidogo. Na sababu kubwa ya tatu ni ruzuku ambayo imetolewa na Mheshimiwa Mama Samia Suluhu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hiyo imeongeza sehemu kubwa sana ya kushuka bei. Kwa mfano kwenye diesel kwa Dar es Salaam ruzuku ya mama ni shilingi 234 na kwenye petroli ruzuku ya mama ni shilingi 80. Ukienda kwenye bandari ya Tanga ruzuku ya mama ni shilingi 205 kwenye diesel na shilingi 40 kwenye petroli. Pia kwa bandari ya Mtwara ruzuku ni shilingi 220 kwa kila lita na shilingi 40 kwa petroli. Kwa hiyo vitu vyote vitatu vimechangia kushuka, lakini utaona sehemu kubwa ya mchango wa kushuka ni ruzuku iliyotolewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Serikali ya Tanzania Mama Samia Suluhu.
Naam, mkurugenzi, tunaweza tukasema kwamba huko mbeleni tunakoelekea, kwa sababu mafuta ya mwezi huu wa 9 yamenunuliwa mwezi wa 7, mafuta ya mwezi wa 10 yatanunuliwa mwezi wa 8. Kuna taraja gani kadri ya mambo mnaona mwezi wa 8 umeshapita, kuna kushuka zaidi ama?
Sawa, katika hivyo vigezo nilivyovitaja vitatu, kigezo cha kwanza ambacho ni bei ya mafuta ya dunia, hata mwezi huo wa 8 yameshuka kidogo, lakini pia hizo gharama za uagizaji za kuleta mafuta tunaita premiums ambazo zinapatikana kwenye zile tenda zinazofanywa na bulk procurement agents, kwa mwezi huu zimepanda sana. Kwa hiyo kunaweza kukawa na check and balance hapo, yanaweza yasishuke tena kama yalivyoshuka kwa sababu ya gharama za uagizaji jinsi zilivyopanda. Kwa hiyo tutategemeana na hapo na sehemu nyingine ya tatu tumesema ni ruzuku ya serikali. Kwa hiyo kama itakuwepo inaweza kusaidia kushusha. Kwa hiyo lakini tunategemea labda itakuwepo. Ni hela nyingi of course, lakini kama serikali italizia ikiwepo itasaidia kushusha.
Umesikia maoni ya wananchi na ulikuwa ukitazama hapo na kuona ofisini kwako kwamba mngeruhusu waagizaji binafsi binafsi ili kuendelea kutengeneza ushindani, ile price cap, bei kubwa ishuke, mtu auze kwa ushindani. Hili mnalibebaje?
Kwa taratibu hizi tunazofanya za kutumia bulk procurement system, kuna faida tatu ambazo zinapatikana ambazo ukileta kwenye huo mfumo unaotaka kupendekeza hautazipata. Faida namba moja ni kwamba kuna security of supply. Kama nilivyokuambia hapo sasa hivi kwamba mafuta tunayotumia mwezi huu tumeshanunua toka mwezi wa 7. Kwa hiyo tulikuwa tuna uhakika wa mafuta wa miezi mitatu mbele. Tuna uhakika kwa na mafuta miezi mitatu mbele. Kuna nchi sasa hivi zinahangaika hazina hata mafuta. Yaani achana hii bei ya kusema bei iko kubwa, lakini hata hayo mafuta yenyewe hayapo. Ndio tunachoongelea, tunasema ni security of supply. Kwa hiyo hii mfumo unatupatia uhakika wa kuwa na mafuta ya miezi mitatu mbele. Faida nyingine ya pili kwa hii ya kuleta katika bulk, serikali ina uwezo wa kuelewa kodi yake itakayoipata ni kiasi gani, kwa sababu ina uhakika mafuta ya miezi mitatu volume kiasi gani na kodi kiasi gani. Kwa hiyo ina uwezo wa kupiga hesabu za kulipa mshahara kila tarehe 23 kila mfanyakazi. Kwa hiyo kwa mfano wafanyakazi wa serikali, nadhani wewe mwenyewe una uhakika wanapata mshahara kila tarehe 23. Hiyo yote ni kwa sababu ya prediction, ni kwamba una predict, unaelewa kabisa kodi utakayokusanya kwenye mafuta ni kiasi fulani. Kwa hiyo hiyo haitapatikana. Halafu kingine, hiyo system unaopendekezwa ishafanyika, watu wakaleta holela wakawa wanaingiza mafuta kwa kupitia njia za vichochoro. Kwa hiyo serikali haikuweza kuyadhibiti wala kuyaona na haikuweza kupata kodi zake, na pia kuna usalama katika mafuta. Kwa hiyo mafuta machafu ni rahisi kuingia ukileta kiholela, lakini kwa sasa hivi hayawezi kuingia kwa sababu meli ikifika pale inajulikana meli gani, na yanapimwa kabla haijashusha na yanaelekezwa sehemu ya kuwekwa.
Na EWURA anasimamia pale anapowekwa mpaka yanatoka yanaenda kwenye vituo. Kwa hiyo ukileta mafuta kiholela, hizo zote faida hautazipata. Utarudi kule tulikotoka ambapo uchakachuaji ulikuwa umezidi, magari ya watu yalikuwa yanakufa njiani kwa sababu ya kuweka mafuta machafu.
Sawa. Nakushukuru sana Modestus Lumato, nilikuwa na mengi sana lakini kwa kweli muda umetutupa mkono. Nakushukuru sana kwa ushirikiano wako na endelea kuchapa kazi.
Asante sana.